Hakuna mengi yanayojulikana kuhusu maisha ya awali ya Mwenyeheri Emmanuel Ruiz, lakini maelezo ya kifo chake cha kishujaa katika kutuletea imani yametufikia. Alizaliwa na wazazi wanyenyekevu huko Hispania. Akawa kasisi wa Kifransisko na akatumikia akiwa misionari huko Damasko. Hii ilikuwa wakati ambapo ghasia za kupinga Ukristo zilitikisa Syria na maelfu kupoteza maisha ndani ya muda mfupi tu. Miongoni mwao walikuwa Mwenyeheri Emmanuel, mkuu wa nyumba ya watawa wa Fransisko, mapadri wengine saba na walei watatu. Wakati umati wenye kutisha ulipokuja kuwatafuta watu hao, walikataa kukana imani yao na kuwa Waislamu. Wanaume hao waliteswa vibaya sana kabla ya kuuawa kishahidi. Emmanuel, Wafransisko wenzake na walei watatu wa Maronite walitangazwa wenye heri na Papa Pius wa 11 mwaka 1926.